Kumwonyesha baba yako wa mbinguni ni utumishi. Mwambie mwenzako ni utumishi. Utumishi hautauacha duniani. Wazee wa kwaya, endeleeni kuimba, utumishi wenu utaenda kuonekana mbele za Bwana. Wahubiri, acha tuhubiri, sauti zitukauke. Huu ni utumishi mbele za Bwana. Askofu wangu hapa ni utukufu mbele za Bwana. Utumishi huu tutaenda nao mbele za Bwana, tutaenda kumuonyesha Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Usikate tamaa, tumika baba, tumika baba, utamuonyesha Bwana siku ya mwisho.
Amen.
Jambo la pili ambalo hutamwachia dada yako wala mke wako wala mume wako wala kiongozi wako wa dini, sema ni matendo yangu.
Matendo yangu.
Sema ni matendo yangu.
Matendo yangu.
Hayo mzee, ukiwa kwenye michepuko yanarekodiwa. Halo, nasema kwani Makambako wananiona, ngoja niende nikachepukie Mafinga.
Amen.
Kuna malaika anarekodi Mafinga. Ule mchepuko wako wa Mafinga haujafutwa mpaka leo, upo kwenye rekodi ya mbinguni. Zile pesa umechukua za hongo hazijafutika mpaka leo. Umeenda kwenye mambo ya ushirikina, nataka nikwambie, hata kama ulienda Sumbawanga haijafutika bado, kuna rekodi imeandikwa. Usalama wako wa kuifuta rekodi yako ya matendo mabaya ni kumwamini Yesu jioni ya leo, ni kumwamini Yesu jioni ya leo.
Amen. Amen.
Tazama, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Na Mungu wetu anasema kama ilivyokuwa mbali magharibi na mashariki, ndivyo nilivyoweka dhambi zenu mbali.
Amen. Amen.
Matendo yako kama uliua yataonekana wazi. Hapa napohubiri, mzee rafiki yangu huyo ananirekodi. Yaani kimaliza mahubiri kila kilichokiongea kiko kwenye rekodi hapa. Nilivyovaa, kama ninavyotoa jasho inaonyesha hapa, na mbinguni hivyo hivyo.
Amen.
Matendo yako, matendo yako hayo yataamua ni wapi uelekee. Nimesoma kitabu cha Yohana, kitabu cha mwisho katika vitabu vile 66. Ni kitabu ambacho kinazungumza habari ya mambo yaliyokuwepo, habari ya mambo yaliyopo sahihi, na habari ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana ni unabii wa mambo ambayo muda si mrefu yanaenda kutokea. Biblia inasema huu ulikuwa sio unabii wa Yohana, hapana. Ni mwandishi tunasema ufunuo wa Yohana. Biblia inasema huu ulikuwa ni unabii ama ni ufunuo wa Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.